Na Wema Sepetu bwana atokwa na povu zito zito zito, na hii inaashiria kwamba amechukizwa kindakindaki. Yaani ni kwamba unajua mtu aweza akatoka povu bila kukerwa, kukerekwa ama kuudhiwa na kitu fulani. Of course wasanii kama unavyoona ni watu ambao wanafuatiliwa sana, na hapa kitu ambacho kimemkwaza of course ametibuka baada ya kuitwa X, na amesema kwamba anachukia sana kuitwa XXXXX kwa sababu ana vyeo vingi sana ukilinganisha na kwamba ama ukizingatia kwamba Wema Sepetu ni mtu ambaye amefanya mambo mengi sana. Kwa hiyo yani CX ina maana ukimuita XX ina maana gani? Ina maana hata ile heshima ya utu wake inakuwa haipo kabisa. Ila ukimwandika tu Wema Sepetu kama Wema Sepetu ina maana anakuwa na ukubwa pale wa jina fulani hivi amazing, hata likisimama jina lake kama jina lake na sio kuweka na neno X. Kwa hiyo kitu kimemsikitisha sana na hakupenda, na hiyo ni baada ya website ya radio fulani hivi ya huko nchini Kenya inayoenda kwa jina la Classic 105 ama Classic 105 ya huko Kenya baada ya kumposti ama ya kuandika. Unajua website mara nyingi huwa inaposti habari habari na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya kumposti huyu Wema Sepetu kwenye kile kipindi, unajua Wema Sepetu ana kile kipindi chake cha Cook with Wema Sepetu. Sasa alivyo, I mean, Cook with Wema Sepetu ni kipindi ambacho huwa kinaunganisha ama kinakutanisha wasanii wengi wengi sana wanaofanya nao pale. Unajua kama alianza na wengi sana, ameshafanya na Steve Nyerere, ashafanya na Dully Sykes, ashafanya na Lina, lakini wiki hii hapa amekuja na Harmonize. Sasa hii kama website kama kazi yao moja kupromote habari, sasa imeandika ama imeposti kitu kuhusiana na Wema Sepetu hapa alivyokuwa na Harmonize, then ikaandika Diamond's ex Wema Sepetu holds former mentor and nemesis Harmonize, akiwa na maana ya kwamba ex wa Diamond Wema Sepetu amefanya kipindi na mwanafunzi wa zamani wa Diamond na adui wa Diamond ambaye ni Harmonize. Yani ni kwamba hii Diamond's ex Wema Sepetu holds former mentor and nemesis Harmonize. Kwa hiyo Wema Sepetu kilichomkera hapa ni kuitwa ex. Kwa nini aendelee kuitwa ex? Kwa nini jina lake lisisimame kama lake tu Wema Sepetu? Kwa nini ex? Ndo kitu ambacho kimemkera sana Wema Sepetu na kutoa povu zito zito. Baada ya kuposti hiyo sasa ambayo ame screenshot kule kutoka kwenye hiyo website ya Classic 105 ya huko Kenya, akaposti sasa, akaandika sasa maneno yake ya kukerekwa, akaandika alafu Classic 105 Kenya, hivi mambo ya kuandika XX mnikome please. I am the former Miss Tanzania and an award-winning actress, a beauty icon, an entrepreneur who own her own application that is current doing so well. So please tuheshimiane. XX kama hamwezi andika bila kuweka X, don't write my stories. Yani kwamba kama hamwezi kuandika bila kuweka hiyo, kuput hiyo XX kwenye story zangu, basi msiandike kabisa story zangu. Ni kwamba amekerekwa na hajapenda kabisa kuitwa X, ndio maana hapa akawaambia alafu nyie, yani alafu Classic 105, hizi mambo za kuandika XX mnikome, yani kabisa pale mnikome, kwamba mimi ni tayari nilishakuaga, I mean, nilishashiriki mashindano ya Miss Tanzania na nilishakuwa Miss Tanzania miaka hiyo, na mimi ni vile vile nishawahi kushinda tuzo kibao za uigizaji. Mimi ni beauty ama ni mrembo, unajua mimi ni mjasiriamali tayari ninamiliki application yangu hiyo ya Wema App. So ana vitu vingi sana ambavyo anavifanya, kwa hiyo jina lake kama lake linaweza kusimama peke yake peke yake, wala kuweka bila kuweka hiyo X. Then akamwambia kama hamwezi andika bila kuweka X ama EX, don't write my story, yani msiandike kabisa story zangu. Then akaweka V moja pale vya kama kuwananilia hivi, kuangalia kwa juu. Unajua hakuishia hapo, Wema Sepetu akaweka posti nyingine tena, akawaambia sasa hawa nanilia, akawaambia am I clear? Ehe, yani am I clear, katika question mark, yani am I clear Classic 105 Kenya, au niongeze sauti? Akaweka na V moja tena vile vile, yani kwamba nimesomeka hapo, tuko sawa, tunaenda sawa, nimeeleweka, au niongeze sauti? Hakuishia hapo, aka screenshot tena kile kile kipande cha ile Kilichoripotiwa, then akaandika kwamba I hate this post, yani bado anaichukia hiyo post ya Diamond ex Wema Sepetu host former mentor and nemesis Harmonize. Hiyo post ya kwamba sijui ex wa Diamond Wema Sepetu amefanya kipindi na mwanafunzi wa zamani wa Diamond na adui wa Diamond ambaye ni Harmonize. Kwa hiyo hawa kwa kuwa ni kazi yao kuposti habari kadha wa kadha kwa wasanii, japo ni nanilia ya Kenya, lakini haifungwi kuripoti habari zetu za TZ, kwa sababu hata sisi vile vile tunaripoti habari za nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo hii ni baada ya Wema Sepetu kufanya kipindi na Harmonize ambacho kiliruka wiki hii hapa. Alikuwa na tembo jikoni, yeye mwenyewe aliandika, wiki hii nitakuwa na tembo jikoni kwangu, kijana mpole huyu, mstaarabu, ana heshima na nidhamu, nimepata kuyafahamu mengi sana. Ehe, niliyokuwa nayajua na mengine sikuwahi kuyajua. It was nice. Kondo hivyo, lakini kwa kipindi chake hivi YouTube kinapatikana kifupi sana, lakini ukitaka kupata maudambudambu mengi kuhusiana na hiki kipindi chake cha Cook with Wema Sepetu, basi anakuambia usubscribe, I mean not subscribe, udownload application yake ya Wema app ambayo kwa kipindi huwa kinaruka full kabisa, yani full kila kitu unakipata pale. Kwa hiyo hii Cook with Wema Sepetu ya wiki hii hapa alipanda na Harmonize na ndio ikazua hayo majanga ambayo yamekwisha kuzuka, ambayo yamemkera sana Wema Sepetu. Of course inakereka, unajua kama ex ni alikuwa, sasa hivi kama ukiendelea kumcompare na mambo yake mengine anayofanya bado kumuita ex. Alafu sijaelewa kwa nini wamesema hii mwanafunzi wa zamani wa Harmonize ni kwa vile tayari Harmonize, I mean mwanafunzi wa zamani wa Diamond ni kwa vile Diamond, I mean Harmonize alishawahi kuwa chini ya Diamond Platnumz kwenye lebo ya WCB. Kwa hiyo na inaeleweka kabisa kwamba Harmonize ni zao la WCB na ni zao la Diamond, na ndio maana hapa wamesema kwamba mwanafunzi wa zamani kwa sababu alikuwa, lakini sasa hivi tunatambua kwamba Harmonize ni mtu ambaye anajitegemea katika kazi zake nyingi, katika kila kitu anajitegemea. Kwao ni kama alikuwa ni ambaye mwanafunzi vile vile ni kama ex pia, unajua ex inatumika ama ina stand kwa vitu vingi sana. Of course nayo amesema hivi kwamba huyo ex, lakini vile vile huyo Harmonize pia ni mtu ambaye vile vile alikuwa, lakini hapa akaongezea tena na adui. Aisee, watu wa Kenya sijui ana matatizo gani aisee. Wakaongeza pale si mwanafunzi tu bali na adui mkubwa wa Diamond Platnumz. Sielewi sasa huu adui umetokea wapi? Je, ni kweli jamani Diamond ana uadui na Harmonize kiasi hiki? Aisee, mimi sielewi, sijui wewe mtazamo wako utakuwa vipi, ila habari kamili ndio hiyo hapo. Wema Sepetu amechefukwa na amekereka, ametoa povu, mnikome kabisa. Kama hamwezi kuandika stori zangu bila kuweka X, basi msiandike kabisa stori zangu. Amechukizwa na neno X. Ukitaka kumzungumzia Wema Sepetu, basi mzungumzie Wema kama Wema, sio kuweka X, sio kufanya nini. Basi afadhali tu useme Miss Tanzania wa zamani, ama useme nani legend, ama useme nani mjasiriamali, ama useme mrembo, kuliko kuweka neno X. Ni neno ambalo halijampendeza na ni jambo ambalo halijampendeza, na ndio maana hapa mwishoni aliscreenshot tena akaandika hate this post. Yani ni kwamba naichukia hii post, yani ni kwamba bado naichukia kabisa hii kitu. Of course amekerekwa, na ukitaka kuona mtu amekerekwa basi unaona tu reaction zake ama action zake zinavyofanyika. Sasa huo ni ujumbe wa Wema Sepetu kwamba hataki kuitoa X, na hii sio kuwa amewaonya ama kuwakanya tu hao watu wa Kenya, of course, ama hii website ya Kenya ama radio. Of course hii ni dedication kwa wote, yani ni kwamba hii tujue tufahamu kwamba Wema hataki kuitwa X. So X tu Diamond sema Wema hataki kuitwa X, na zile habari kwamba inasemekana kwamba Wema Sepetu amerudiana na Diamond, sijui inakuwaje hapa na huu ukataaji wa Wema kuitwa X, mimi sielewi. Usikuta ni kweli vitu vishajitia vishajipa, yani mambo yashatia tiki kwamba wamerudiana huko kwenye mahusiano, ndio maana hataki kuitwa X wa Diamond, mimi sielewi. Ila issue kubwa ndio hiyo hapo, amechukizwa na amekerekwa na ameudhika, ametoa povu, mnikome na vitu vingine kama hivi. Nini mtazamo wako? Unahisi ni sahihi Wema Sepetu kutoa povu la aina hii ama ni vipi? Mtazamo wako basi hapo utaushusha chini ya habari hii. Endelea kutufuatilia kwa habari nyingine zaidi, endelea kuwa nasi kwa kusubscribe channel yetu, hapo ndipo utaweza kujipatia habari kere kere kutoka hapa Hot Chamber. Mary Joseph, sina la ziada, nikutakia wakati mwema.